Jijini Dodoma nchini Tanzania, baadhi ya wabunge wamejitokeza kwa ajili ya kupewa chanjo ya COVID-19. Spika wa bunge hilo alitoa agizo kwa wabunge hao kujitokeza ili kupata chanjo hiyo, wakati ambapo tayari vikao vya kamati mbalimbali vinaendelea kuelekea kuanza kwa vikao vya bunge mnamo tarehe 31 mwezi huu. Hata hivyo, mwitikio bado unaonekana kutokuwa mzuri kulinganisha na makundi mengine. Mwandishi wa BBC Abubakar Famau kutoka Dodoma na taarifa zaidi.
Ni katika viunga vya Bunge la Tanzania hapa jijini Dodoma. Hawa ni baadhi ya wabunge waliowasili kwa ajili ya kupata chanjo ya COVID-19. Hata hivyo, mwitikio unaonekana ni mdogo ikilinganishwa na makundi mengine yaliyoanza. Lakini baadhi ya waliojitokeza kupata chanjo hiyo wanasema wamefanya hivyo kwa utashi wao.
Kwa majina anaitwa Rashidi Shangazi, ni katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM bungeni. Mimi nimekuja kuchanja kwa hiari kama ambavyo hiari hii ilikuwa tangu mwanzo, lakini pia na Mheshimiwa Spika akasisitiza kwamba chanjo hii ni hiari kwa Tanzania yoyote, kwa sababu sasa huu ndio mwelekeo wa wanasayansi kote ulimwenguni, si Tanzania pekee yake, kwa sababu Tanzania si kisiwa. Tunaona hata wenzetu nchi za Ulaya, Asia na Amerika ambako walikuwa hata hawakusanyiki, sasa wameanza kukusanyika baada ya kiasi kikubwa cha watu wao kupokea chanjo.
Naitwa Mheshimiwa Bahati Hamis Kombo. Hii fursa imetokea na ni ya bure, hulipi chochote. Kwa hivyo nimeona na mimi nije nikinge maisha yangu.
Tangu kuzinduliwa kwa kampeni hii kitaifa, hii ni mara ya kwanza kwa kundi hili la wabunge kulengwa moja kwa moja katika zoezi hili la utoaji chanjo. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya, Tanzania hivi sasa inakabiliwa na wimbi la tatu la COVID-19 ambapo msisitizo bado umewekwa katika kuchukua tahadhari mbalimbali, lakini ni wachache wanaonekana kuzingatia tahadhari hizo. Zoezi hili linatarajiwa kudumu kwa wiki kadhaa kabla ya kuanza rasmi kwa vikao vya bunge mnamo tarehe 31 mwezi Agosti mwaka huu. Mbali na wabunge ambao ndio walengwa wakuu, lakini pia wanufaika wengine ni pamoja na wafanyakazi na watumishi wa bunge. Kwa mujibu wa serikali, zoezi la utoaji chanjo ya COVID-19 nchini Tanzania ni wa hiari, lakini baadhi wanadhani kwamba hiari hiyo huenda ikawa na ulazima ndani yake, na mojawapo ya kigezo kitakachotumika kuingia katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya bunge.
Kwa jina naitwa Haji Makame Mlenge. Tunaelekea kwenye bunge na sasa hivi tuko katika viwanja vya bunge. Kwa hiyo ni vizuri ukachanja ili wenzako wasiingie hofu na wewe. Tayari nimeondosha hofu, lakini mpaka sasa hivi halijawekwa wazi kwamba ni lazima. Kwa hivyo kuna lile ambalo umepewa uhuru wewe kwamba uchanje, lakini sasa na wewe mwenyewe unatakiwa ujiangalie kwamba ukichanja unakuwa uko salama zaidi kuliko ukiwa hukuchanja.
Ni takriban mwezi mmoja sasa tangu kampeni ya chanjo ya COVID-19 kuzinduliwa rasmi hapa nchini Tanzania. Tanzania imepokea dozi milioni 1 ya Johnson and Johnson chini ya mpango wa COVAX.